Bwana, tuna kila sababu kusema asante Baba kwa ajili ya wakati huu na majira haya Mfalme. Tuna kila sababu kuliitia jina lako. Ni kweli utukufu wako Baba unashuka. Ni mahali walipo watu wawili kwa ajili ya jina lako, ni mahali walipo watu wawili kwa ajili ya jina lako. Hata siku ya leo viwanja hivi Bwana, tunaalika uwezo wako, tunaalika nguvu zako, tunaalika uwepo wako, tunaalika nguvu zako Bwana, zikashuke mahali hapa, mbingu zikafunguke, zikatambue ya kwamba tupo mahali hapa, ardhi ikasikie, ikatamke kwamba tuko mahali hapa, vinyamkela vikasikie, vikatambue kwamba tuko mahali hapa. Baba, katika jina la Yesu tunaachilia mkutano mikononi mwako e Bwana. Yeyote anaingia katika viwanja hivi akakutane na uwezo wako, akakutane na nguvu zako, akakutane na uponyaji wako, akakutane na uwezo wako, ukambariki kila anaingia katika viwanja hivi, ukaseme na kila katika viwanja hivi. Yesu wa Nazareti, ukajitukuze mahali hapa. Tunang'oa kila mapando yote ya shetani, tunang'oa kila mamlaka za giza, tunang'oa kila mamlaka za kuzimu, tunasambaratisha kwa damu ya Yesu. Tunakataa kila mamlaka zote zinazojiinua kinyume na mkutano huu, hazina tena nafasi. Tunaachia uwezo wako mahali hapa, na viwanja hivi tunavifunika kwa damu yako ya thamani Bwana, ukatamalaki mwenyewe, ukatembee katikati yetu. Nasema asante Bwana wa majeshi, wewe ni mwema, mfalme wa utukufu. Sifa na uweza ni vyako, sifa na utukufu ni vyako. Asante Bwana wa mabwana, ninakutukuza na kuinua mfalme. Asante Bwana wa majeshi, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na adhama katika jina la Yesu Kristo. Basi napenda kumwinua Apostle, karibu mbele kwa ajili ya kufungua rasmi mkutano huu, kuzindua rasmi. Karibu Apostle, nakukaribisha. Karibu sana. Mkutano ana neno la kufungua mkutano. Bado makofi hayatoshi, bado makofi hayatoshi.
Asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Karibuni kwenye mkutano na Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante kwa mhamasishaji, fundi mitambo hapo, Mungu awabariki. Watumishi wote wa Mungu mlioko kwenye hema na nje ya hema, Mungu awabariki kwa ajili ya kuja kututia moyo watu wa Chasimba. Bwana Yesu asifiwe. Basi sitakuwa na mengi, ila napenda kuwakaribisha watu wa Chasimba na watu wote walioko mahali hapa wanaosikia sauti inayokofika. Karibuni kwenye mkutano ambao umeandaliwa na kanisa la ATOC. Kirefu chake ni All Times Outreach and Training Church. Ni kanisa ambalo linaamini ujazo wa Roho Mtakatifu. Ni kanisa ambalo linaamini ubatizo wa maji mengi aliyobatizwa Bwana Yesu. Ni kanisa ambalo linahubiri injili ya kweli isiyogoshiwa, isiyochanganywa na mambo mengine. Jina la Yesu Kristo peke yake ndilo linatamkwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa hili lina matawi yake. Jamani, tukae samani, tukae, nisiwachoshe. Tukae. Basi kanisa letu lina matawi mikoa mbalimbali. Makao makuu yako Tandika, Davis Corner. Tuna matawi mawili wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga. Tuna tawi moja wilaya ya Korogwe, mkoa wa Tanga. Tuna tawi lingine liko mkoa wa Njombe, wilaya ya Wanging'ombe. Na tawi letu lingine liko mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Nyasa. Bwana Yesu asifiwe. Basi popote utakapokwenda hapo nilipokutajia, utakuta watumishi wa Mungu kama sisi wanaohubiri injili ya kweli ambayo haina mambo mengine. Yesu alisema kwamba tu, kwa jina lake tu. Amesema tutaponya wagonjwa kwa jina lake, mapepo yatakimbia kwa jina lake, tutafufua wafu kwa jina lake Yesu. Hiyo ndiyo injili ambayo tumewaletea watu wa Chasimba. Bwana Yesu asifiwe. Tunawapenda. Karibuni sana mlioko majumbani, kwenye vibaraza, popote pale ulipo, kwenye biashara zako. Basi tunakukaribisha kama mhamasishaji alivyoanza kuhamasisha. Tunawashukuru sana. Na neno la Mungu linasema tutasoma kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 14. Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 6 anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno ya Yesu mwenyewe. Anasema kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. Kwa hiyo tumewaletea uzima watu wa Chasimba, tumewaletea kweli watu wa Chasimba, tumewaletea uzima wa roho na miili yenu pia. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ndio uzima, ndio kweli. Bwana asifiwe. Hakuna njia nyingine ya kumuona Mungu isipokuwa kupitia kwa Yesu. Kama kuna mtu mwingine anakuambia kwamba kuna njia nyingine bila kutajia jina la Yesu, huyo ni muongo na anataka kupoteza. Lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ndiye njia, Kweli na uzima, anajitamkia mwenyewe. Na anasema hakuna mtu yeyote, maana yake hakuna mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke atakaye kwenda kumuona Mungu mbinguni bila kupitia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kama duniani wana visa, wana passport, kama unaenda nchi fulani lazima uwe na passport ya kutambulisha unatoka wapi na unaelekea wapi. Ni mambo ya mwilini, lakini na mambo ya rohoni ni hayo, ni kama hivyo. Bila Yesu huwezi ukamuona Mungu. Watu wa Chasimba, Mungu amewapenda, amewaletea huu mkutano wa siku 5 ili uweze kuangalia maisha yako, uweze kujua hii dini inayoenda nayo ambayo hainiambii utakatifu, ambayo hainiambii kuacha dhambi, ambayo inaniambia kwamba utakaa muda kadhaa na baada ya muda mwingine kadhaa ndio naweza kutubu, lakini huko kwingine endelea kufanya dhambi. Hakuna Mungu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sana sana nakupoteza. Lakini Yesu Kristo anasema yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Hakuna mtu atakayemuona Mungu asipopitia kwa Yesu. Ukatae ukubali, lakini huo ndio ukweli. Sasa na sisi tumekuja kukwambia ukweli, maana tumetumwa na mkweli anayesema kweli, anayetoa kweli. Tuambie watu kweli. Wakatae wakubali, lakini ikifika hiyo siku ambayo yeye anaijua, hautaweza kujitetea. Mwana wa Chasimba, na kukaribisha siku 5 ambazo zitakuwa mahali hapa. Hebu sogea katika viwanja hivi vya kanisa la Atoki uweze kupata uzima, uweze kupata ukweli, uweze kupata njia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Basi katika kusema hayo, ninataka kuwafahamisha kwamba sisi ni kanisa la Kipentekoste, kanisa ambalo nilishawaambia kwamba tunaamini ubatizo wa maji mengi na ujazo wa Roho Mtakatifu, na pia ni wanachama katika CPCT, makanisa ya Kipentekoste yaliungana pamoja, tuwe na nia moja na tufanye mambo kwa pamoja kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo na sisi ni wanachama wa CPCT. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msije mkaona kwamba ni kanisa la kirejareja, tumesajiliwa. Tunajulikana Wizara ya Mambo ya Ndani. Tunapeleka ripoti yetu ya kila mwaka huko huko Dodoma, Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo sio kanisa la mchezo kama mnavyoliona, mnaona lina bati, lakini ni kanisa la kweli ambalo linajulikana serikalini. Bwana Yesu asifiwe. Sio kanisa la Kiswahili Swahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninawashukuru kwa kunisikiliza. Basi kwa kusema hayo, niwatambulishe ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Najua nina furaha kubwa sana mpaka mengine nahesabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni kiongozi wa kanisa la Atoki. Lakini hapo pembeni hapo chini kuna mzee hapo atawapungia mkono, ni makamu askofu. Pembeni yake yupo mweka hazina. Asimame. Haya, kulia kwangu yuko mweka hazina mkuu ambaye alikuwa anahamasisha mkutano na ndiye mchungaji wa mahali hapa, ndiye aliyetukaribisha. Na hapo penye vyombo kuna katibu mkuu wa kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema kwamba sio kanisa la Kiswahili Swahili. Kwa hiyo tunajulikana makao makuu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawashukuru sana na ninawapenda, karibuni sana.
Kwa ajili ya mkutano huu. Leta wagonjwa wako ambao wako majumbani, hata walioko hospitalini, unaweza ukaomba ruhusa huko hospitali. Ukasema jamani, mimi nampeleka huko kwanza nikaangalie. Unaponywa bure, hatutozi pesa. Jina la Yesu linaponya. Kuna viwete humo njiani, huko majumbani, kuna mataira humo mitaani. Kuna wenye ukimwi kwenye vifafa, high blood pressure, sijui low pressure zipo. Kuna visukari, ukimwi unapona ukimleta mahali hapa. Bure, bure, bure kabisa, ni bure kabisa, utatozwa hela hata kidogo. Yesu Kristo ametuagiza kwamba tumepewa bure na tutoe bure. Kwa kusema hayo, mkutano huu ninaufungua rasmi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi Mungu awabariki. Karibu.
Makofi mengi hayatoshi. Makofi, makofi, makofi. Wa mama. Sema yu mwema, yu mwema Jehova, yu mwema. Kila mtu anasema yu mwema, yu mwema Jehova, yu mwema. Kila mtu anasema yu mwema, yu mwema Jehova. Haleluya. Naona kama bado umelala, eh? Eh? Umesikia neno la apostoli linasema akikuelekeza kwa Mungu mwingine bila Yesu, jua na kupeleka mbali. Haleluya. Basi tunakwenda kumwimbia Bwana. Tunakwenda kumsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano umekwisha kufunguliwa rasmi. Tumepata baraka zote za Mungu. Kwa hiyo hapa hatupo kisheria, lakini hapo ulipo tuko mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ingekuwa serikalini, mahali hapo ulipo watu wangekuwa wanatamani wawe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tulipo ndio maana ni wachache unaoona wale wanaokuja, unaoona wanafika mahali kama hapo. Lakini kwa sababu ni mahali pa thamani sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe uliyekuja, kabla kwanza tujaita kwaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla tujaita kwaya kwanza tumsifu nani?
Mungu
Tumsifu nani? Kila mwenye pumzi, kila mwenye pumzi, kila mwenye pumzi, iende mbele injili yo.
amsifu Bwana. Amsifu Bwana. Amsifu Bwana.
Iende mbele injili ya Yesu. Iende mbele injili. Yafungua injili ya Yesu. Yafungua injili ya Yafungua injili ya Yesu.
Jina la Yesu ni fire. Jina la Yesu ni fire. Fire, fire, fire. Ni fire. Haya, sasa. Tazama alivyolewalewa. Tazama alivyolewalewa. Hii ni fire ya Yesu. Haya ni maandamano ya Yesu. Amempanda mwanapunda. Amempanda mwanapunda. Sasa anakwenda Yerusalemu. Sasa Yesu anakwenda Yerusalemu. Amempanda mwanapunda. Sasa wanaimba wimbo. Hosana. Haleluya, Hosana. Hosana. Haleluya, Hosana kwa mwana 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 Kwa mwana kondoo. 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 Haleluya. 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 Shangwe na vigelegele. Yes! Haleluya! Kwamba tunachokifanya ni bla bla. Tunakwambia tumekuja mahali hapa tukiwa kamili, tena tuko peke yetu. Tuko pamoja na nani?
Na Yesu.
Tuko pamoja na nani?
Na Yesu.
Huyo ukiwa naye magonjwa unakimbia. Huyo ukiwa naye mizimu haikuwezi. Basi unakaribishwa mahali hapa, mama, kijana, dada. Hapa hatubagui dini, hatubagui dhehebu, hatubagui makabila. Hapa ni kila mwenye mwili unakaribishwa katika viwanja hivi. Karibu kijana, karibu mama, karibu baba, karibu bibi. Mahali hapa njoo. Kama unasema mimi nimerithishwa mikoba ya baba, basi sasa nitakuja, njoo nayo, njoo nayo mikoba, tutakuonesha cha kufanya. Kama unasema aliyenirithisha saa kufa, njoo mahali hapa, yuko Bwana Mungu mwenye uweza ambaye mauti haikumweza pale kaburini, atakushindia. Basi usilemewe na mzigo wa namna hiyo, karibia viwanja vya mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibisha mama, kijana, usikae mbali. Leo sio siku ya kukaa kwenye vijiwe. Leo sio siku ya kukaa mahali hapo unapoteza muda. Umehadisia maisha yako muda mrefu, hujapata majibu. Leo majibu yamekuja mbele yako mahali hapa. Mwambie hata huyo ndugu yako aliyelazwa ndani ambaye amepigwa na stroke, hebu mwambie leo neema imefika nyumbani mwako. Twende kwenye viwanja vya mkutano ukapokee uponyaji wako bure. Mlete mahali hapa, ataombewa bure kabisa na wala hatatoa senti hata moja. Basi unakaribishwa mahali hapa. Yamkini umeteseka muda mrefu, umehangaika sana, au umetapeliwa, umeshakutana na wanaosema Yesu wakakutapeli. Ndio maana unaona ugumu wa kuja mahali hapa. Hapa tupo na Yesu. Hapa ni kumwona Yesu. Hatukuuzii mbuzi kwenye gunia, hatukwambii nenda kajaribu. Hapa ukija unamkuta Yesu ambaye atakutendea na kukupa majibu uliyotafuta muda mrefu.
Inawezekana ukawa unasafiri ukapita njiani ukakutana wasiojua njia, wanaweza wakakuongoza katika njia isiyo ya haki kwa sababu hawajui. Lakini ukifika mbele ukakutana anayejua njia kweli, akakwambia njia ni hii hapa, utasema ni huyu, ni wale wale sawa na yule niliyekutana naye hapo nyuma. Leo nakwambia hivi, aulizaye sio mjinga wala kamwe hawezi kupotea. Kama wamekwambia kwamba usichangamane na walokole maana ni wale wale, anataka upotee, bali tunakwambia njoo ujionee mwenyewe katika viwanja hivi. Karibu sana, karibu sana na kukaribisha sana katika viwanja hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njoo na kila kitu ambacho unacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba mtu aliyempokea huyo mtumishi wa Mungu amlete mahali hapa. Mkalishe mahali hapo, nafasi zao ziko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi mpendwa, unakaribishwa hapa. Viko vinono, viko vitu vitamu. Tumemaliza sifa, tunakwenda katika kipindi cha kusikiliza waimbaji. Tutakuwa na kwaya mahali hapa ambayo itakwenda kuimba mahali hapa. Ni kwaya kanisa la Atoki. Kwaya kanisa la Atoki. Hebu uone kile walicho nacho. Usipange kuona kwamba unahadithiwa kwa mbali kwamba walikuwepo watu fulani. Leo wako live mahali hapa. Umependa kuona kwenye YouTube, umependa kuona kwenye mitandao ya kijamii, ulikuwa hujaona live. Leo wako live mahali hapa. Basi karibia, sogea ukaone. Sogea ukutane na uwepo wa Mungu kupitia watumishi wa Mungu hawa. Basi wakati unajiandaa, wewe sogea sogea mahali hapa. Ninakukaribisha kabisa. Karibu sana, karibu sana. Karibu wakati wanajiandaa. Karibu sana, karibu. Na naomba watu ambao mpo mahali hapo, unapoona kwa imeimba vizuri, shangilia tu, wewe furahia. Usifie moyoni kwamba kama ningekuwepo ningelukaluka. Hapa panaitwa uhuru. Uhuru tumepewa bure kabisa. Basi usisite kushangilia na kupiga vigelegele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wanasema kwaya iimbe? Wangapi wanasema kwaya iimbe? Aha. Karibuni. Wewe umependa kuona kwenye YouTube, kwenye mitandao. Hebu ngoja leo waone live. Karibuni.
Wanadamu, wanadamu, wanadamu.
Umelemewa na mizigo kwa maovu unayofanya, unachafua moyo wako Bwana aliyeumba uwe safi. Njooni
Njooni kwake Yesu, ninyi msumbukao na kulemewa na
mizigo,
Yesu aweza kuwatua. Njooni kwake, njooni kwake Yesu, ninyi msumbukao na kulemewa na mizigo, Yesu aweza kuwa.
Hayatoshi, hayatoshi kabisa. Makofi hayatoshi. Wamenuna, hawataki. Haleluya! Basi wakati huu tunakwenda kumsogeza mtumishi atakayeimba wimbo, mwimbaji binafsi mmoja mmoja ambaye ana nyimbo. Na pia kama kuna mtu anasema mimi nina wimbo, mwanakwaya nione mimi. Anione mimi. Yamkini upo unapita pale karibu na hilo nyumba iliyofunguliwa pale. Wewe nenda ingia kwa mbele, utaona ofisi ziko mbili, ya wamama mkono wa kuume, ya wababa mkono wa kushoto. Basi kama unahitaji kujistiri, unaweza ukapita pale ukapata huduma hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kama una shida yoyote pia, hapa tuna vitabu mahali hapa ambavyo vinauzwa. Ziko Biblia mahali hapa zinauzwa, diary zinauzwa, tenzi na nyimbo za wokovu zinauzwa, cover za Biblia zinauzwa, peni zinauzwa, mambo.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Basi naitwa Justin Solomon Tito. Basi naenda kuimba wimbo wa kumtukuza Mungu, upewe sifa.
Amen.
Pia nyimbo zangu zipo, kama unahitaji flash zipo. Takaribia mahali hapa. Basi karibu. Upewe sifa Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana, upewe sifa Mungu uliye juu ya yote, maana
Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kitu kizuri huwa wanaokipata ni wachache, lakini natamani wewe katika hao wachache uwe miongoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Iambie nafsi yako kwamba nitakuwa miongoni mwa watakaopata leo. Ana sita kusema, unaona? Iambie nafsi yako kwamba mimi leo ndo siku yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wangapi wanampenda Yesu? Jamani, cha Simba kwa nani?
Yesu.
Cha Simba kwa nani?
Kwa Yesu.
Wachawi kwa nani?
Kwa Yesu.
Watu wote kwa nani?
Kwa Yesu.
Umebakia wewe tu, yani tunakushangaa, yani umebakia wewe peke yako tu chumbani. Hapa ulipo chukua hatua, sema na mimi naenda kukusanyika hapo ambapo pana raha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tungeweza kuimba nyimbo, mahali pa raha pa moyo wapi? Ni wapi?
Yesu.
Kwenye vikoba pana raha?
Hapana. Hapana.
Wasiwasi usiku na yani hata panya akipita chini ya mlango unaanza kusema amekuja kuchukua kudai hela ya kikoba. Huyu atakuwa mama fulani, yani halali, kumbe ni panya anapita. Sasa wasiwasi wa nini wakati Yesu yupo? Tupo kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Ondoa mashaka, ondoa wasiwasi. Nazungumza na wewe.
Bwana Yesu. Nimemwona. Bwana Yesu. Nimemwona. Bwana Yesu. Nimemwona. Bwana Yesu. Nimemwona. Bwana Yesu. Nimemwona.
Tupo.
Bwana Yesu. Mimi nimemwona.
Kama umemwona Yesu, inua mkono juu.
Bwana Yesu.
Kama umemwona Yesu. Haya sasa. Anapendeza kweli.
Bwana Yesu. Mimi nimemwona. Bwana Yesu. Hakuna wa kufanana na Bwana wangu Jehova. Hakuna wa kufanana na Bwana wangu Jehova.
Na tunaona ziko gharama ambazo zimeandaa mkutano pia. Bwana Yesu asifiwe. Tulichangisha fomu, tulipitisha michango mbalimbali, ni kwa ajili yako wewe. Bwana pewe sifa. Basi tunaona pia kamera iko pale. Injili hii haiko mahali hapa cha Simba tu. Bwana Yesu asifiwe. Ipo pale kamera kwa ajili ya wengine pia wasiokuwa katika viwanja hivi, walio mbali na hapa, ili waweze kufuatilia kinachoendelea mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunapenda sana kukuthamini wewe ujumuike pamoja nasi kuweza kumpa Mungu utukufu, uweze kupokea baraka zake. Kwa hiyo tuna kipindi cha sadaka ili na wewe angalau upokee baraka hizo zinazoendelea kumiminika kwa ajili ya mkutano huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa na kipindi cha sadaka mahali hapa. Basi atakuwepo mtu atakuwa anapita kipindi waimbaji wanaimba, anapita kwa ajili ya kukusanya hiyo sadaka. Bwana pewe sifa. Kwa hiyo naomba umpe ushirikiano, ni kwa ajili ya kusapoti injili hii iende wapi? Iende mbele ili tuweze kufikia wengi. Bwana pewe sifa. Tupo leo, tupo kesho, tupo kesho kutwa mpaka Ijumaa. Kwa hiyo nakuomba Uweze kumpa ushirikiano. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tutakuwa akipita hapo usishangae. Mpe sadaka hiyo uliyoiandaa, uwe na amani kabisa, na baada ya hapo itaombewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Basi karibu mtumishi wa Mungu, wakati mwingine anaendelea, karibu. Makanisa yanayotuzunguka yote tumewaalika, tumewatumia ujumbe, taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo napenda kushukuru ushirikiano wao walioutoa kwa namna moja na nyingine. Mungu awabariki sana wale wote ambao ni watumishi wa Mungu ambao wapo karibu yetu hapa, makanisa mengine, kwa ushirikiano waliotupa mpaka kufikia hapa tulipo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Pia napenda kushukuru sana sana kabisa kwa ajili ya wale waliojitoa na kujitolea kutoa mchango kufanikisha mkutano huu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana, ubarikiwe sana, endelee kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mahali hapa kama alivyosema Apostle mahali hapa mwanzo, ameweza kutambulisha uongozi ulioko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Akaweza mkawajua wote jinsi walivyo. Lakini pia kuna wengine wameendelea kuja nyuma ambao wamekuja tayari, Apostle wameshatoka mahali hapa, ni wageni tuliowaalika mahali hapa, pia wamefika, nimeona uwepo wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo napenda kumkaribisha mchungaji Joshua kutoka Vikindu Kazore. Bwana Yesu asifiwe. Naomba maiki moja hapa uizunguke huku, maiki moja izunguke huku aweze kulisalimia kanisa. Tutambue uwepo wake mahali hapa kwa heshima kabisa. Leo nimemuona yuko mahali hapa. Bwana Yesu karibu hapo ulipo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema amuna amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni mzuri. Haleluya.
Amen.
Sina budi kumshukuru Mungu aliyeniwezesha kufika katika viwanja hivi vya Injili ambayo inamtangaza Yesu Kristo. Hiyo ndiyo habari njema. Haleluya.
Amen.
Nashukuru sana kwa ajili ya mwaliko ambao nimepata kutoka katika kanisa hili. Namshukuru baba mchungaji.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Ninatokea Kazore katika kanisa la EAGT.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilitamani nifike na mama watoto, lakini bahati mbaya tukiwa katika ibada jana kukatokea sintafahamu nyumbani. Tuko ibadani huku adui wanavunja mlango nyumbani. Kwa nikawa nimemwacha mazingira ya kufuatilia hayo mambo. Haleluya.
Amen.
Lakini pia nilitegemea nitakuja na kwaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani ndani kabla hatujahitimisha mkutano huu basi wanakwaya mtawaona mahali hapa.
Piga makofi mengi sana.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nawapenda sana.
Amina, amina, amina.
Nawapenda sana tena sana.
Amen.
Nimeamini kwamba popote unapoenda unamkuta Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimefika hapa nimemkuta Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo moja niwaambie wanaosikia sauti waje kwa Yesu. Yesu ni mzuri.
Amen.
Yesu ni mzuri.
Amen.
Huwa siku zote nasema watenda dhambi siku zote ni ushamba. Haleluya. Kwa sababu walitenda na tukatenda na tukaziacha, wengi wanaendelea kutenda.
Amen.
Bora waache kama tulivyoacha na walivyoacha. Haleluya.
Amen.
Kwa Biblia inasema Mungu wetu anachukia dhambi, ila watu anawapenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu awabariki na wote ambao mnasikia sauti hii, tunawakaribisha mahali hapa. Uje upokee muujiza wako mahali hapa. Inawezekana mkutano huu umeandaliwa kwa ajili yako. Tunakukaribisha, usifanye moyo wako kuwa mgumu kama jiwe la mtoni, maji yanapita lakini halikatiki. Tunawakaribisha sana. Mungu awabariki sana.
Amen. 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 Ubarikiwe sana.
Amen.
Piga makofi mengi sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inatosha. Inatosha ili kesho uje uwaone wakimalizia vizuri. Haleluya. Wanatamani wangemaliza, lakini na kesho ni siku. Amen. Amen. Basi tumshangilie Bwana kwa mashangwe na nderemo kabisa. Mhubiri wetu amekwisha kufika mbele yetu. Mhubiri wetu amekwisha kufika mbele yetu. Karibu sana. Karibu sana.
Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele.
Anasema ni mizuri kama nini? Miguu yake apelekaye habari ya habari ya mema.
Yesu,
Maana yake ukimwona mtu ametembea huko analeta habari ya mabaya, miguu yake ni mibaya. Sema amen. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na leo ninalo neno kwa ajili ya mji huu na watu wote. Nimesema siku 5 za kumshusha shetani chini na kazi zake. Amen. Amen. Kumshusha nani? Na kazi. Kuna watu wanawatesa, kuna watu wanawataabisha, lakini hizi siku 5 anga la Chasimba liko salama. Yesu anatawala kila mahali. Sema amen. Sema amen. Wako malaika hapa. Wako nani?
Malaika.
Ninajua vizuri habari hii. Wakati mara ya kwanza tunakanyaga visiwa vya Mafia mwaka 2000, siku 7 tulizokaa pale wachawi hawakufanya kazi. Na siku 5 tutakazohubiri hapa hakuna mtu atakabwa nyumbani kwake, wote wataishi salama. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Na hapo ndipo walokole wanapochukiwa sana. Unajua kwa nini? Kwa sababu tunazuia shetani asifanye kazi. Amen.
Amen.
Yaani hakuna sehemu ambayo walokole wanachukiwa zaidi ya hiyo tu. Amen.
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 Anga limefungwa, hakuna ndege za wachawi zitakatiza Chasimba. Anga limefungwa, hakuna mamlaka ya pepo itafanya kazi Chasimba. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Na mfahamu Yesu sasa hapa anatawala. Wenye magonjwa watapona.
Amen.
Wenye mapepo watafunguliwa. Waliotupiwa majini yatawaacha. Yesu atatenda miujiza hapa. Sema amina. Sema amen. Zaidi ya yote Yesu amesema mmepewa bure, toeni bure.
Amen.
Watafunguliwa bure kwenye viwanja hivi. Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzio ni mwanzo huu. Mwambie mwenzio ni mwanzo. Tunauwasha moto Chasimba itajua Yesu yupo. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Nilikoona ngome zimeanguka na hapa zitaanguka. Nilikoona ngome zimebomoka na hapa zitabomoka. Yesu mtenda miujiza atakuwepo. Sema amina. Sema amen.
Amen.
Ninanena kwa sababu tumepewa mamlaka. Yesu anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, hakuna kitakachowashinda. Oh haleluya.
Amen.
Oh haleluya.
Amen.
Hizi ni habari njema. Samueli wa kwanza. Habari
njema.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni habari. Twende katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ile ya 5. Ina maneno kidogo ambayo Mungu amenipa tushiriki pamoja nanyi. Kuwa sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu Wakalitia katika nyumba ya Dagoni. Isikilize vizuri. Wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakalitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagoni kasalia kiwiliwili chake tu. Kwa hiyo makuhani wa Dagoni na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagoni hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagoni huko Ashdodi hata leo. Hawakanyagi kizingiti. Yaani ukimwona mtu anaingia mlangoni analuka hakanyagi kizingiti, huyo mweke kiulizo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mweke nini? Kiulizo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nisikilize tena. Anasema lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdodi, akawaharibu, akawapiga kwa majipu huko Ashdodi na mipakani mwake. Kisha hao watu wa Ashdodi walipoona ilivyokuwa, walisema, hilo sanduku la Mungu wa Israeli halitakaa kwetu, kwa maana mkono wake ni mzito juu yetu na juu ya Dagoni Mungu wetu. Kumbe Dagoni ni Mungu. Dagoni ni nani?
Ni Mungu.
Nakupa elimu nyingine hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Basi wakatuma watu waende kuwakusanya kwao mashehe wote wa Wafilisti, wakasema, tulifanyieje sanduku la Mungu wa Israeli? Nao wakajibu, sanduku la Mungu wa Israeli na lihamishwe liende Gathi. Wakalihamisha sanduku la Mungu wa Israeli. Ikawa walipokwisha lihamisha, mkono wa Bwana ukawa juu ya mji huo kwa kuwafadhaisha sana, akawapiga watu wa mjini, wadogo kwa wakubwa, wakapatwa na majipu. Basi walipopeleka sanduku la Mungu mpaka Ekroni, ikawa sanduku la Mungu lilipofika Ekroni, watu wa Ekroni wakafanya kelele, wakasema, wamelileta huyu hilo sanduku la Mungu wa Israeli kwetu hata kutuua sisi na watu wetu. Kwa hiyo wakatuma watu waende kuwakusanya mashehe wote wa Wafilisti, wakasema, liondoeni hilo sanduku la Mungu wa Israeli liende tena mahali pake, ili lisituue sisi wala watu wetu, kwa sababu kulikuwa na fadhaa kubwa sana mjini mote. Mkono wa Bwana ulikuwa mzito mno huko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba uruke kidogo kwenda katika Mathayo. Sema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwaamuru na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Baba, nakushukuru siku ya kwanza ya mkutano, neno lako linahubiriwa. Neno lako likawe na nguvu katika mioyo yetu, likawe na nguvu kwa kila kiumbe. Neno lako likaponye na kuokoa sawa sawa na ulivyokusudia.
Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Tuseme amen. Tuseme amen. Tuseme amen. Nataka nizungumze na wewe habari ya miungu. Miungu ipo duniani, lakini Mungu ni mmoja tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ni mmoja tu, lakini miungu ipo. Oh haleluya. Oh haleluya. Na Mungu ninayemnena aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, na vyote vilivyomo, ana mamlaka kuliko kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ana uwezo kuliko kitu chochote. Ninamfahamu tabia zake, najua anavyotenda kazi kwa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nimeanza kujifunza ni
Kwa nini Israeli inashinda? Kwa nini Israeli haiwezekaniki? Wakagundua kwa Israeli wana kisanduku cha agano wanatembea nacho, na humo ndani ya sanduku la agano kuna kitabu kitakatifu cha Torati. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Israeli ilikuwa ikibeba kile kisanduku chenye kitabu cha Torati ndani, hata maadui wawe maelfu wanateketea, maana Mungu anapigana mbele yao. Haleluya. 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 Maana Mungu anashinda vita. Sasa wakati huu tunasoma habari hii, wakawa wamekosea. Taifa la Israeli limeenda kinyume na sheria za Mungu. Wakafikiri kama zamani, wakawaza kama
zamani.
Ndivyo ulivyo wewe. Umefundishwa kubeba Biblia eti kwa sababu wengine wanaweka hata kichwani mchagoni, akilala anaweka, anafikiri itamlinda, lakini matendo yako ni maovu, haiwezi kukulinda. Haleluya. Haleluya. Wengine wanavaa misalaba mikubwa namna hii akifikiri itamlinda. Nakupa pole, ule msalaba ni wa mbao tu na plastiki, hautakulinda. Iko siri ya kukulinda, sema amina. Iko siri ya kukulinda, sema amen. Sema amen. Sema amen. Oh, haleluya. Wengine wakafikiri kwenda kanisani sana ndo kuna wasaidia, alafu akitoka kanisani anaenda kwa waganga wa kienyeji. Oh, nakupa pole. Yaani umetoka kanisani umeenda kuabudu Mungu aliye hai, alafu unaenda kumpeleka tena kwa waganga wa kienyeji. Nakupa pole. Giza na nuru havikai meza moja hata siku moja. Giza na nuru havijawahi kukaa meza moja hata siku moja. Sema amina. Sema amen. Desturi, Mungu hazoeleki. Mungu sio wa desturi. Mungu sio ambaye unamuona wewe kama mjomba wako. Mungu anabadilika. Oh, haleluya.
Amen.
Oh, haleluya. Saa utakayomwacha na yeye anakuacha. Saa utakayomkimbia na yeye anakukimbia. Saa utakayomgeuzia kisogo na yeye anageuza kisogo. Tutaona nani ataumia. Leo nimeleta habari njema. Kama ulimkimbia Yesu, kimbilia kwake leo. Anazo habari njema kwa ajili yako. Sema amina. Hayo unayoyapata kwa sababu umemwacha Mungu wako. Inawezekana mabaya ulionayo ni kwa sababu umeiacha njia. Ukiiacha njia na Mungu anakuacha. Unafikiri Mungu utafanana naye? Unafikiri Mungu ni shangazi yako? Eh? Eti hata waganga wa kienyeji wanaomba Mungu. Nani aliyekuongopea? Nani aliyekuongopea? Mtu mwingine akasema hata wachawi wanamuomba Mungu. Nani aliyekuongopea? Nani aliyekudanganya? Mungu aliyeumba mbingu na ardhi hana ushirikiano na waganga wa kienyeji kamwe. Hana ushirikiano na wachawi kamwe. Hana ushirika na majini kamwe. Natangaza Mungu naye mhubiri hapa hana mahusiano na shetani kamwe. Kamwe hana. Haleluya.
Eti mwizi anapoenda kuiba naye anaomba Mungu. Wewe nani aliyekuongopea? Pepo kuzimu wewe. Subiani makata. Unadanganyika. Mungu hayuko hivyo. Mungu hana ushirika na giza. Mungu ana hasira na kila kitu cha shetani. Mungu ana hasira na kila madhabahu ya shetani. Mungu hana ushirika. Unasema Mungu ana ushirika? Sikiliza nikwambie. Wakati Israeli inapigwa, Wafilisti wakachukua sanduku lile la agano, wakaona wamefaulu kwenye maisha yao. Kama ulivyo wewe, pembeni ilizi, pembeni msalaba, unaona umefaulu. Nasema haujafaulu, unajiletea mabaya tu kwenye maisha yako. Pembeni chale, huku umebeba Biblia. Haujafaulu. Nisikilize leo, ninaleta habari njema. Walipoona wamefaulu, wakachukua sanduku la agano. Unajua walinena hivi, wakasema tumepata Mungu wa Israeli na sisi tuna Mungu wetu. Sasa Israeli hatatuweza tena. Oh haleluya!
Amen.
Oh haleluya!
Amen.
Oh haleluya!
Amen.
Wakajiona wao ni wajanja, wakaona wamefaulu. Yule Mungu aliyemuua Farao wamembeba wanaye, wakaingiza kwenye nyumba ya Mungu wao. Wakamwangalia Dagoni, wakasema Dagoni, sasa tumepata mshirika mwingine, utatembea naye huyu. Dagoni akawaangalia akasema, leo mmenikosea adabu. Oh haleluya! Oh haleluya! Leo mmenikosea adabu. Ila kwa vile Mungu wa Israeli akamfunga kinywa, hawakupata majibu. Mungu anafunga vinywa vya uganga wiki hii katika anga hili. Sema amena.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu anafunga. Alafu kuna watu wanakuja.
Amen.
Mzee mmoja kule Mrufiji alikuwa anaitwa Mzee Chubwi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Unamsogelea Mungu wa Israeli, unatafuta matatizo. Unashindana na Mungu wa Israeli, unatafuta nini?
Matatizo.
Shida yake. Sema amina. Sema amen. Haleluya. Wewe unamwabudu Mungu ambaye anavunjika vunjika mikono.
Hapo.
Mungu anavunjika vunjika nini? Mungu haleluya. Kuna mchawi mmoja anapata majibu baada ya mkutano huu, anapata majibu leo. Oh haleluya. Leo anapata majibu leo hii anapata majibu. Maana vile alivyo navyo atasokota kwa ajili ya walokole, atajikuta kalala usingizi. Jehova ametembelea Chasimba. Jehova yuko hapa. Sema amina. Oh haleluya. Haleluya. Hey, unashindana na Mungu, utashinda. Utashinda wewe. Oh haleluya. Ukiniona hivi unaniona ni rahisi, sio rahisi. Nimembeba Yesu kama alivyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mwaka wa 93 nisingelikuwa jasiri, ningelikuwa ni mganga wa kienyeji. Lakini nikiwa kijana mdogo kabisa, neno la Mungu limejaa ndani yangu. Babu yangu alikuwa ni mganga wa kienyeji na mimi ndio mjukuu wa kwanza. Akaniambia afadhali umekuja. Alifurahi mno. Unajua kufurahi? Alifurahi. Hata babangu mzazi anasema hajawahi kumuona mzee baba yake amefurahi namna ile. Alifurahi. Kumbe alikuwa anaona siku zake zimeisha na mrisi wa uganga ameshafika. Kwa sababu mimi sikuishi naye wakati wa udogo, nimekuja nimeishi na bibi tu kwa sababu walitengana.
Kwa hiyo alivyoniona akafurahi, akaona mizigo imepata mtu wa kumpa. Nataka nikwambie, nilikuwa na miaka 16 tu wakati ule, wala sikuwa mkubwa kama leo. Wakati babu anaanza kuhadisia, anasema unaona hiki, unaona kile, unaona kile, huko mlimani sijui kuna nini. Nikamwambia babu, ishia hapo hapo. Na uzuri wakati huo nilikuwa kijana na maamuzi yangu ni straight, sibadiliki. Nilikuwa nina msimamo mkali, hata Myahudi mwenyewe wakati mwingine akasome. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamwambia babu, ishia hapo hapo. Nikamwambia ukinikabidhi uganga wako na choma moto wote. Nilikuwa na miaka 16, nimeokoka, nimempata Yesu. Nikamwambia nachoma moto. Baba yangu ambaye ni mwanae yuko hapa, mimi niko hapa. Maana baba anasema ongea naye mwenyewe, huyo ni mtu anaweza kujibu mwenyewe. Nikasema nachoma moto. Unajua alichoniambia? Akaniambia wewe hufai kabisa. Nikamwambia babu, kwa shetani mimi sifai, ila kwa Mungu nafaa. Yalikuwa majibu straight. Kwa shetani sifai, kwa Mungu. Na mkutano huu unaenda kuwafanya watu wafae mbele za Mungu na wasifae kwa shetani. Sema amina. Sema amen. Sema amen. Watakuchukia, waache wakuchukie. Umempata Yesu mwenye faida. Haleluya. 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 Waache wakuzomee, umempata Yesu. Wale Wafilisti wanaamka asubuhi wanakuta Dagoni imesujudu. Sio kila kusujudu wanamsujudia Mungu. Weka kiulizo mbele. Sio kila kusujudu wanamsujudia Mungu.
Amen.
Wamezoea kumsujudia, lakini leo wamemkuta amesujudu.
Amen.
Ukimpata Yesu, wale waliokuwa alikuwa ni mkali mno. Majini makata yamejaa, majini subiani yamejaa. Yesu, kwa nini umekuja kuniangamiza kabla? Yesu leo ataangamiza shetani ndani yako kabla. Yesu leo ataangamiza shetani ndani yako kabla. Mwenye mamlaka ya kumharibu shetani ni Yesu peke yake. Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wananielewa jioni ya leo?
Yes.
Wangapi wananielewa jioni ya leo? Biblia inasema akaja akasema na wanafunzi wake, akawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hakuna mwanadamu aliyetamka hivyo tangu Adamu mpaka leo. Yesu peke yake alisema nimepewa mamlaka mbinguni na Nimepewa mamlaka mbinguni na Ana uhakika amemnyang'anya shetani funguo.
duniani. duniani.
Ndio maana popote Yesu anapotamkwa shetani anakimbia. Ndio maana popote Yesu anapotamkwa shetani anasujudu. Ndio maana popote Yesu anapotamkwa shetani anafyata mkia, anaenda. Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anabadilisha. Sema amina. Sema amen. Ye Mungu, lakini ndio wagomvi na wanaojifanya wanamjua nani? Na Biblia inasema haimpasi mtumwa wa Mungu kuwa mgomvi. Kazi hiyo. Na vitabu vya dini wanasoma. Sijui wanasomea wapi. Na wamepigwa upofu wasiyaone haya. Bwana asifiwe. Anakuambia nina dini na ni kiongozi, lakini ni mtu wa vurugu. Yesu hakuwa mtu wa vurugu. Yesu hakuwa mtu wa fujo. Yesu hakupiga mtu kofi. Yesu hakupiga mtu panga. Yesu hakupiga mtu mawe. Yesu alitamka neno, shetani akaenda. Yesu alitamka neno, magonjwa yakaenda. Yesu alitamka neno, watu walifunguliwa. Yesu alisema neno. Yeye ni neno la Mungu aliye Sema tu. Wakati wanamkamata Petro aliona hawawezi kumshika Yesu. Ujue Petro alikuwa bouncer. Wewe unajua na bouncer leo. Petro alikuwa bouncer, haogopi mtu yote. Oh, hallelujah. Wakati Yesu anasema mimi nitaenda huko, watu watanikamata, wataniua, sijui siku ya tatu Petro akamshika Yesu, akamvuta Yesu, akamwambia sikiliza Yesu, nikiwepo mimi hakuna atakayekugusa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yesu akamwambia Petro, akamwambia wewe Petro, Petro wewe, rudi nyuma yangu shetani wewe, kwa sababu huyawazi ya Mungu unayawaza ya. Unayawaza ya. Bwana asifiwe sana. Na kweli alifanya kwa vitendo. Wakati wanamkamata Yesu alichukua panga akamuondoa mtu sikio. Tabia za kukata watu mapanga za shetani. Tabia za kupiga watu mawe za shetani. Tabia za kuua watu za shetani. Yesu amekuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Sema amina. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Nampenda Yesu, anapenda watu wa dini zote na lugha zote. Na hii ni habari njema.
Amen.
Na hii ni habari Na hii ni habari Uliye na taabu Yesu anaponya.
njema. njema.
Tano za matendo ya miujiza cha Simba zimewadia. Sema amen. Kama ulikuwa unasikia Yesu, Yesu ndio huyu hapa sasa anahubiriwa. Kama ulikuwa unasikia tu ndio huyu ananenwa. Yesu mwenye mamlaka, Yesu mwenye uwezo, Yesu anao watumishi wake. Sema amina. Sema amen. Cha Simba kwa Yesu piga kelele. Cha Simba kwa Yesu piga kelele.
Amen.
Yaani eti usubiri umekuwa kikongo unashika fimbo ndio unasema mimi natubu dhambi zangu. Mungu hataki watu walio expire. Mungu anataka watu wenye nguvu. Alichaguliwa Musa na miaka 40 ana nguvu. Alichaguliwa Daudi ana miaka 12 ana nguvu. Alichaguliwa Samuel ana miaka 5 ana nguvu. Mungu hashughuliki na wazee unavyotaka wewe. Mungu anashughulika na watu kuanzia vijana. Sema amina. Na mimi ni miongoni, nimempata Yesu nikiwa kijana. Piga makofi kwa Yesu na vigelegele. Kama wewe eti ushakuwa mzee, zizuie tamaa za ujana uzishinde, ndio utakuwa mzee mwema. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jifunze ungali kijana. Mungu unaposoma habari za kina Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa vijana, hawakuwa wazee. Soma Biblia vizuri. Mwingine akasema wanaookoka maskini. Yesu hakuwahi okoa watu maskini. Hiyo ni injili iliyokufa. Ninaikataa. Mathayo mtoza ushuru, watu wa TRA maskini. Siku zote watu mnatafuta kazi mwende TRA. Mathayo mtoza ushuru, mtu wa kodi. Zakayo amekutana na Yesu, mtoza ushuru tajiri, anataka kumwona Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Alipokutana na Yesu akasema, Yesu, sikiliza, ikiwa nimedhulumu mtu nitamrudishia mara 4. Alipokutana na Yesu, kuna watu waliodhulumu kwenye kukatisha ushuru, ilibidi warudishie mara 4. Alipokutana na Yesu, haki ilitembea. Alipokutana na Yesu, haki iliingia. Haleluya. Mtu mmoja anasema wanaokoka wote hawana elimu. Aliyekuongopea nani? Alikutana na Paulo, profesa. Anakuambia kwa habari ya Torati mimi ni Farisayo. Yaani kwa habari ya Torati hakuna mtu anaweza kumshinda. Bwana sio sana. Anamwambia Petro, naweza kutumia chombo chako kuhubiria watu? Someni Biblia muielewe. Anamuuliza Petro, naweza kutumia chombo chako?
Mungu aliwapenda wanadamu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, ni mwana wa aliye juu. Anasema utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewa. Mungu ni kuokoa. Ametuma mwanawe na amebeba tabia ile ile, kuokoa. Kuokoka ni Mungu amepanga, sio dini zetu, sio kabila zetu, sio mwanadamu, ni Mungu amepanga. Ninalitumia neno hili, ni mizuri kama nini miguu yao waletao habari njema. Umekanyaga viwanja hivi, umeleta habari njema, umemtangaza Kristo kwa matendo. Mungu wa Israeli, Mungu uishie juu katikati ya kiti cha enzi. Watu hawa hawakuihesabu aibu ya macho kuwa kitu. Ninawakabidhi mikononi mwako yake, ninakomesha mateso yake, ninakomesha shida yake katika jina la Yesu aliye hai. Popote alipo, katikati ya viwanja, nje ya viwanja hivi, nyumbani mwake, huna mipaka. Kuzimu, shetani, subiani, mateka, kwa jina la Yesu na kuapisha kwa uwezo. Huna mamlaka, huna mamlaka. Toweka katikati ya watu hawa kwa namna yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kuapisha sawa sawa na damu lililovunjika. Yesu anaingia kuondoa mateso, kuondoa taabu, kuondoa dhiki yake, kuondoa mateso ndani yake. Yesu, husika na mtu, husika na watu hao, husika na makutano haya katika jina la Yesu. Miguu yamekanyaga viwanja hivi, mema yako yawaandame, mema yako yafuatane nao, mema yako yawafunike, kila tendo jema yabarikie maisha yao. Magonjwa magumu mengine katika vipimo vya kibinadamu yanakataa kutibika, lakini kwako damu yako isafishe, isafishe. Natamka isafishe, natamka isafishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Sema maneno haya: Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuniangalia tena jioni ya leo. Ninaomba e Bwana unipe tena nguvu za kushinda mbele ya adui zangu. Nipe nguvu za kushinda kila mamlaka ya shetani popote ilipo. Naomba unifunike kwa nguvu zako na kwa mamlaka yako, unionyeshe uweza wako, macho yangu yakiona, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wote walioleta hasara kwenye maisha yangu, wote waliopambana na kazi zangu, wote waliopambana na biashara yangu, kwa jina la Yesu, kuanzia leo ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho. Tamka ni mwisho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea sasa baraka za kimbingu, pokea sasa baraka za mbinguni, pokea baraka za mbinguni. Vyote utakavyovifanya vikaongezeke, mipaka yako ikalindwe, biashara zako zikalindwe. Hai katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba,
Familia hii kupitia mkutano huu imerudi katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Nisikilize nikupe kazi moja. Nisikilize nikupe kazi moja. Baraka kwa ajili ya makutano haya.
Sababu upendo wako unapita kijinsi tunavyoweza kufikiri, jinsi ambavyo unamhurumia mwanadamu. Najua e Bwana umetenda na umefanya yale mapenzi yako uliyokuwa umeyakusudia katika siku hii ya leo. Najua umemtumia mtumishi wako Mfalme sawasawa na mapenzi yako. Nami e Mfalme wa utukufu, ninatamka baraka, natamka uzima, natamka ushindi, na yeyote aliyepokea kupitia mahubiri haya, kupitia maombezi haya, Baba naomba ikawe.
Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyeshiriki kwa njia moja ama nyingine katika siku ya leo. Nalibariki na kuliadhimisha jina lako takatifu, Bwana wa majeshi. Tizama watumishi wako wanapotawanyika kuelekea majumbani. Naomba ulinzi wako juu yao, mfalme wa amani. Wanaotembea kwa miguu, Bwana linda hatua zao. Wanaotembea katika vyombo vya moto, ponya vyombo hivyo, Bwana wa majeshi, wakafike salama majumbani mwao. Na kama wakuacha amani, basi wakaikute amani, na walioacha amani, amani kaendelee katika jina la Yesu Kristo. Naomba neema yako Bwana wa majeshi usiwapungukie watoto wako, Mungu wa mbinguni, wanapoondoka mahali hapa, mfalme wa mbingu na nchi, na ambao Bwana wana dhiki na adha mbalimbali, katika siku ya leo waliolisikia neno lako wakaweze kuwa wazima katika jina la Yesu.